Na vile vile tu nichukue na fursa hii kukuambia ndugu mwandishi kuwa ndani ya kata yangu ya Mkoma nimeshafanya mambo makubwa sana ndani ya miaka miwili. Nimeshajenga almost madarasa 20. Shule ya sekondari Ngasaro na madarasa 7 niliyojenga ndani ya miaka hii miwili. Shule ya sekondari Katuru pia na madarasa zaidi ya 7 niliyojenga ndani ya miaka miwili. Tukirudi upande wa primary, shule za primary, shule ya msingi Shirati ina madarasa mawili nimejenga, na nimepata tena pesa saizi kujenga nyumba ya mwalimu shule ya msingi Mkoma, na vile vile shule ya msingi Obwere na madarasa 7 ambayo yako kwenye wakati ya mwisho kumalizika. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi ndani ya kata yangu nina madarasa zaidi ya 20 ndani ya miaka miwili niliyojenga kwa muda huu. Na vile vile nichukue fursa hii kuishukuru serikali kuu na pamoja na mbunge, tumepata maji. Kwani Shirati tulikuwa tuna shida ya maji. Tulipata almost milioni 500 kwa ajili ya mradi wa maji ambao saizi tayari wananchi wa kata ile ya Mkoma wanapata maji kwa wingi sana. Maji yanatoka kila wakati bila shida yoyote. Na vile vile tumelima barabara za mitaa. Tumepata milioni 400. Barabara tumelima barabara ambayo ilikuwa ni shida kwa wananchi wa kata ile kwa muda mrefu. Sasa hizi barabara zile zinapitika na mitaro imejengwa. Tuna ujenzi wa daraja Michire ambayo ilikuwa ni kwa siku nyingi wananchi wale wa Michire wamehangaika. Tumejenga daraja pale na iko kwenye hatua za mwisho kukamilika. Kwa hiyo kulingana na hali hiyo tumefanya kazi kubwa sana ndani ya miaka miwili. Vile vile soko la Obwere ni soko ambalo limechakaa sana. Nashukuru sana ofisi ya mbunge imetengea milioni 10 kwa ajili ya kuhakikisha ile soko inakamilika. Na hata sasa leo hii tunaenda na mbunge pale kwa ajili ya kujulisha wananchi. Ile pesa itaanza kazi muda si mrefu na soko litapendeza sana. Hivyo basi mimi nashukuru serikali yetu kuu, serikali sikivu, na sisi, mimi tu niwaambie wananchi wangu, mimi kama diwani wao ninawapambania na nahakikisha sitawaangusha. Zile ahadi zote tulizotoa zinatekelezeka. Tumekopesha vikundi vya kina mama saizi na miaka miwili na zaidi ya vikundi 8 ambavyo vimeshapata mkopo ndani ya kata yangu. Na na uhakika kuja kufikisha hii miaka 5 kuisha, nitakuwa na zaidi ya vikundi 20 ndani ya kata yangu watakao kuwa wamepata mikopo. Kwa hiyo nashukuru sana, tunapambana na tunapambania wananchi wetu. Niwaahidi tu wananchi wangu wa kata ya Mkoma, mimi diwani wao Ayoi Musa Sonde, sitawaangusha na wapambania. Kwa yale yote, kwa ahadi zote nilizoahidi, nitahakikisha nazitekeleza. Kwa ndani ya kata yangu ya Mkoma nimefanikiwa kujenga matundu ya choo shule ya msingi Michire matundu 24, shule ya sekondari Katuru matundu 24, shule ya primary Shirati matundu 24, shule ya primary Ngasaro nimejenga matundu 12, na vile vile shule ya primary Mkoma sasa hizi tuna mikakati ya kujenga tena matundu ya choo kama matundu 12. Kwa hiyo huu ni utekelezaji niliofanya ndani ya miaka miwili ndani ya kata yangu ya Mkoma.